Takriban watu 78 wamekufa maji wakati mashua iliyokuwa imebeba abiria 278 ilipopinduka katika ziwa Kivu mashariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku Alhamisi, kulingana na gavana wa jimbo hilo alipozungumza. Haijabainika ni watu wangapi ambao bado hawajapatikana na maafisa wa mkoa huo walitoa idadi tofauti ya vifo. Gavana wa jimbo hilo la Kivu Kusini alisema idadi waliofariki ni 78 na kwamba watu 278 walikuwa ndani ya meli yenye uwezo wa kubeba watu 30. Gavana wa jimbo jirani la Kivu Kaskazini alisema watu 58 wamenusurika kifo kwenye ajali hiyo na kwamba watu 28 wamethibitishwa kufariki kufikia sasa. Boti hiyo ilipinduka karibu mita 700 kutoka bandarini na sababu za ajali zinachunguzwa. Ziwa Kivu limesalia kuwa njia pekee inayotumiwa kusafirisha bidhaa kwenda katika miji wa Goma tangu wapiganaji wa kundi la M23 kufunga barabara miezi michache iliyopita. Boti hiyo ilipinduka karibu kati ya mita 200 hadi 700 kutoka bandarini na sababu za ajali hiyo zinachunguzwa. Hii ni Furaha TV.